Mshikamano mzuri, mapenzi ya ndani kabisa, mawadda. Kwa hivyo mkikaa hivi hakuna neno. Kwa hivyo hapa, na ili msione dhiki kwamba mkiambiwa fafsahu, tafasahu fi lmajalis, fafsahu, naam, wekeni nafasi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaita aya kuwafahamisha kwamba wekeni nafasi, na mkiambiwa idha qila inshuzu fanshuzu, mkiambiwa inhadhu insarifu, hii yote maana inshuzu, yani inhadhu, inukeni, insarifu, ukhruju, yote maana inshuzu. Lakini katika yote maneno haya liliokuwa bora kabisa inshuzu, na ndio kwa maana akatumia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ingelikuja nyepesi, wa idha qila inshuzu, idha qila inhadhu fanhadhu, lakini inaonyesha kama ibada. Wa idha qila khruju, tokeni, fakhruju, tokeni, kama kwamba ibad, unawabaidisha, unawafukuza. Tumefukuzwa sisi, tumekuja kutafuta ilmu, tunafukuza hivi hapa, fakhruju la inshuzu. Na nakwambia siku zote zama neno inshuzu, anashz, kama tulivyosema anashz bana makan murtafi, sehemu iliyoinuka. Anajwa makan murtafi, iliyoinuka, yarfa idha almurtafi. Haya yote maana moja, lakini imetumika maneno matatu: tanajaitu, inshuzu, tafasa, yarfa illahu alladhina, anainua darajat, rafa yarfa'u, murtafi yarfa'u. Na hii ndio hikma ya Qur'ani, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia katika Qur'ani kwamba kila sura ina maneno yake maalumu, taabirat maalumu ya kuonesha sura hii ina alaka na maneno yenyewe yenye alaka kabisa pamoja. Yani wewe ukitizama sura hii kwamba inukeni kwa kiakhlaq, kwa kitabia, kuweni watu wa juu sio chini katika kitabia. Inshuzu, inukeni kwa akhlaqi zenu, mwapisha wengine waliochelewa na wakubwa masahaba waliokuja, wache na wao wakae. Mmepata vya kutosha, mshaka saa mbili, wapisheni wengine, wache wengine wakae ili na wao pia wafaidike. Yani hapa inshuzu, jiinueni katika akhlaq, rafa makan murtafi, sio ili nini? Mwenyezi Mungu asema nini? Hajasema inshuzullahu ili Mwenyezi Mungu akuinue, yarfa, neno jipya liingie. Kwa hivyo katika kalimatu wa maani yalikuwa mutakariba hutumika sana katika Qur'ani. Sura yote kwenda wewe utakuta wakati mtu unasoma Qur'ani unajua hii sura fulani. Kwa nini? Kwa vocabulary yake, maudhui zake inakuwa ya aina fulani special kila sura nyingine yani. Kwa mfano sura hii masala nini? Rafi darajati, shudhu, tafasau, tanajwa, yote maneno juu, wallahu a'lam min kulli shay, na anafahamu kila kitu. Na kama huyu shekhe mmoja Muhammad Safi al-Mustaghanmi wa Algeria anasema akachunguza sura nyingi akazifanyia research jambo kama hili. Anasema kwa mfano sura Al-Anbiya ukienda wewe utakuta maneno yenye kunini yaliyotumika special kwa ajili ya sura hii tu, kama neno hasidan, khamidun, jidhadha, yadmaghu, zahiq, zote maneno yake qat' wal izala, kukatakata na kuondoa na kufyeka na na yote maana takriban utakuta katika sura Anbiya vocabulary kama hii imetumika. Leo sura yote ukisoma wako, kuna mfano mtu imamu kasoma sura Ra'd, utakuta neno kitu mathulat yatajwa, sinwan na ghair sinwan, na kuna baadhi. Kwa hivyo maneno maalum utajua hii sura fulani. Tumeona Ar-Rahman jannatan na nini, na mambo mawili mawili muzawija, izdiwaji, الشمس والقمر والجن والإنس, hata ya mashar aljin wal-ins ila akhiri, waliman khafa maqama rabbi jannatan dhawata afnan. Kwa hivyo utaona alaka sura kila sura. Wachunguzi sasa wanakwenda wanazama katika masala ya kutafsiri na kutafuta yale yaliyofichika katika maani ya kalimati, na wanagundua mambo mengi sana, wanagundua mambo mengi sana. Kwa hivyo hapa ukitizama Mtume swalla salam hawezi kuambia ondokeni, lakini Mwenyezi Mungu anamtetea. Mwenyezi Mungu anamtetea kuambia idha qila lakum, mkiambiwa.
Wa idha qala rasulu nshuzu, hajasema hivyo Mwenyezi Mungu, mkiambiwa na mtume wenu, au sivyo? Anatetewa, atetewe na Mwenyezi Mungu kwa maslaha ya wote, wao waliokuja mwanzo na hao waliokuja baadaye. Mtume sasa hawezi kuambia ondokeni, ukhruju, inhadhu, hawezi kuambia insarifu, la, hawezi. Na hii sio mfumo kama huu. Mara nyingi Qur'an inatumia, Mwenyezi Mungu anamtetea na kumsemea mtume wake Subhanahu wa Ta'ala, anamtetea kama ilivyokuja katika aya nini Surat Al-Ahzab tumesoma sisi, watu Mtume sala salam walika watu, basi oh, leo tumealikwa toka saa 4 wameshafika, chakula hajatelekwa bado, hata kitelekwe, hata kiive, hata pakuliwe, hata wale. Na baada ya kula sasa hivi lete chai, lete nini, si lete kahawa nini, ndo kwanza ananyosha miguu sasa na kuchokoa meno na kutaka lete mazungumzo sasa. Haya mambo haya Mwenyezi Mungu anamtetea mtume wake, nikuja katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta nabii illa an yu'dhana lakum. Ya mwanzo hilo, msiingie nyumba ya mtume mpaka mpewe idhini ya kuingia, mpewe ruhusa. Alafu tena isitoshe, yudhana lakum ila taamin, kwa ajili ya kwenda chakula, ghaira nadhirina inao, sio mnaona mapema mnangoja mpaka chakula kiive mpakuliwe mle. Mwende wakati chakula kiko tayari, mkae muda mfupi mtoke. Ana mambo chungu zima, hawezi kukwambieni, anastahi, au sio? Kwa hivyo utaona Mwenyezi Mungu anamtetea mtume wake katika kama kauli kama hii, yani sura hii, sura Ahzab hii. Alafu anasema ghaira nadhirina ina walakin idha du'itum, mkialikwa, akikwambieni njoni, fadkhulu, ingieni. Fa idha ta'imtum, mkishakula tu hasi tayari mshashiba, kakosheni mkono huko huko nje, mwende zenu moja kwa moja. Wa nini, wa idha ta'imtum fantashiru, tawanyikeni, wala mustanisina, kwa sababu uko na mtume na katwalika, leo ndio fursa, tuko chini yake hapa, mwambie lote unalotaka, au sio? Si ndio tunavyofanya sisi. Wala mustanisina lihadithi, msikae mkapata ile uns na raha na starehe. Haya basi, ndio lete soga sasa, lete mazungumzo. Sisi tunatafanya hapa, dini tumeweka pembeni, na hii amri hii si kwa mtume, hii kwa hakika sote, kila mmoja na mambo milioni ya kufanya, badala ya kukaa kupoteza wakati mrefu kwa mazungumzo. Lakini sisi tuko mbali na maelekezo kama haya ya Mwenyezi Mungu. Sisi dunia na starehe na michezo na upumbavu yametughilibu. Hata dini tumeipa time ndogo sana, dini tumeipa time ndogo sana. Au uongo jamani? Huu ni ukweli wa mambo. Dini ni serious. Mtu kwambia too much sasa, tena umekuwa staunch katika dini hadi hivyo. La, wewe soma haya ujue maana yake, au sivyo? Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamtetea kwambia nini? Mkishakula msikae, wala mustasili hadithi tena. Basi mtu anaudhika, aondoki, atafanya kila hila na ujanja. Ah, jamani, ndio mshachoka mimi, nahisi nataka kama kujinyosha kidogo. Ah, pumzika hapa neno ndo kwanza, lete basi hadithi, mazungumzo yanaendelea. La wallah, inna dhalikum, anaambia hayo yote haya, kana yudhi nabiyya fayastahi minkum, hawezi kuambieni nyinyi mmekaa tu mmeganda tu kama mmetiwa gundi, fayastahi minkum, lakini wallahu la yastahi min alhaq, hata haqi wallahu la yastahi. Hebu niambie, utetezi kama huo unamtetea mtume wake si kwa ajili yake yeye tu na kwa ajili yetu sisi, na sisi tunapoalikwa pahala sio tena tugande tu, umealikwa mchana, umekwenda mchana mpaka isha umekaa au uongo bwana? Ndio tunafanya. Lakini kuna kitu kimoja tujue, mtu yani kaja mgeni wako unataka kukaa naye, manake miaka mlipokuwa pamoja miaka 40 50 ya zamani, sasa yani ghafla mtu yuko nchi nyingine anakuja, alafu nataka mkaa pamoja, bwana, nataka siku yangu niweke special tuje hasa tuzungumze mengi ya kuzungumza pale. Na kwa nini mapenzi haya? Watu wa desturi yazungumza haya, watu ambao nini wanaoishi pamoja siku zote wako pamoja, lakini mtu kuna vikao vingine viko special vinakuwa special za kiahli, za kifamilia, za kinini, hao wachukue time yao, kwa sababu ni ile shauku na mapenzi yaliyozidi, yanataka ya miaka chungu zima, anataka kutolewa kwa siku moja yote yale, au sivyo? Kwa hivyo haya tofauti sasa, lakini jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hususia zake hawezi kutekeleza ila atetewe na Mwenyezi Mungu kwa tabia yake alivyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam kana wadudan, kana rahiman, au sio? Alikuwa upole wa kupindukia mipaka na Aya kama hii tuseme fantashiru min al-masjid al-hayy ila dhalika kana yudhi nabii fayastahi minkum wallahu la yastahi min haqq. Hata maudhui nyingine ikataja hapo, idha saaltumuhunna mataan, mkiwa mnataka jambo lolote kutokana na kwa wake zake Mtume sasa, fasaluhunna min warai hijab, nyuma ya pazia, mnazungumza. Naam, huo ni usafi. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, kwa ajili ya kusafisha nyoyo zenu na zao. Na Mwenyezi Mungu hataki mtume wake audhiwe kabisa. Kwa hivyo alikuwa akimtetea sana. Wama kana lakum an tudhu rasulallah, haikupasini kabisa kumuudhi mtume wa Allah, mtume wa Allah. Na hata unajua rehma yake, kad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, amekujieni mtume kutoka nafsi zenu mwenu wenyewe, mtu wa nyumbani kabisa, Azizun alayhi ma anittum, muanaa, tabu, shida, dhiki mlikuwa nayo yeye anamfika kama utafikiri kama wewe ndio unafika, kama mama vile anavyohangaika na mtoto wake na kuchukua hima juu yake na kila hadhari alichukua kwa ajili ya mwanae asijigonge, asiumie, asianguke, asinini. Kadhalika mtume alikuwa harisun alaikum, fajakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum, yale dhiki zile mnazipata na shida mliokuwa nazo, basi mtume sallallahu alayhi wasallam yanamfika naye pia, jinsi alivyokuwa moyo mkubwa aliopewa Mwenyezi Mungu wa kuweza kubeba rehma aliyokuwa nayo, harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim, kwa waumini alikuwa sahibu rafa wa rahma, raufun mpole kwa rahimu. Halafu anaweza kukwambia ni kweli jambo, fabima rahmati min Allah linta lahum, kwa ajili ya rehma aliyokujalia kutoka kwa Allah umekuwa laini kwao, ujawa mwenye moyo kasi mgumu mkavu. Na hata katika vita vilivyo katika sura Tauba pia ametaja, wakawa kila mmoja wanafiki anakuja, ya Rasulullah, mimi hivi nyumba yangu mimi kidogo mbovu, nataka kutengeneza, ina buyuta na aura, kama hiya biaura wala haina ubovu wote wala chochote. Mtume sasa ambia kaa na mimi ya Rasulullah, mimi siwezi kwenda kwa sababu haya. Kaa akaana hapa ruhusa wanafiki wakaeni wasiende mbali, vita viko mbali. Mnafiki haamini dini, mshirikina bado, lakini kakatoa tu kauli ya nini? Wewe unafikiri atakwenda kahangaike kwenye jua huko na adui mkali aweze tukaenda kauliwa kule? Anabana, anatafuta sababu. Na Mtume sasa hawezi kumrejesha mtu. Kaa kwenda kaa. Watu wengi waumini wameshakuwa wengi baada ya Fath Maka hivi, baada ya kutoka mwaka wa 9 na wa 10 tena unaingia katika Hijri. Kwa hivyo kila mmoja na mpaka Mwenyezi Mungu ashoa fabima rahmatin min Allah, la astaghfirullah, afa Allahu anka, afa Allahu anka lima adhinta lahum, kwa nini mwapa idhni? Kaa kaa kaa, wache waende nao, si wanafiki basi wenyeji wao si waumini, wache waende wapate tabu nao, wache wateseke nao. Nyie mnateseka kwa imani zenu, mnajua kwamba kuna thawabu, kuna pepo ya kufa shahidi, kuna pepo daraja za juu kabisa, kama tulivyokuja baadaye katika aya hizi. Watatu hawa ndio wenye daraja kubwa, al-anbiya thumma al-ulama thumma shuhada. Itakuja katika mazungumzo ya karibu itakuja. Sasa ukitazama shahidi na cheo kikubwa, cheo kikubwa. Sasa watu wenye imani hasa wana hamu ya kwenda, lakini aamini chote wala hataki kufa, anataka starehe za dunia. Ya Rasulullah, mimi kadha kadha, anawaruhusu wakae, lakini Mwenyezi Mungu kaleta afa Allahu anka, Mola wako amekuafu, amekusamehe. Lima adhinta lahum, kwa nini umewapa idhini wakae? Wache waende nao wateseke. Kwa hivyo mwenye kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye Mwenyezi Mungu katika aya kama hizi, wa idha qila inshuzu fanshuzu, mkiambiwa inukeni kwa daraja ya akhlaq ili mwapishe wengine wakae, fanshuzu, na maana inakuja tokeni, inukeni kwa akhlaqi, ukhruju, insarifu, inhadhu. Yalla, hizi nafasi inahitajia kwa masahaba wakubwa walioingia sasa hivi, akina Umar ibn Khattab na akina Abu Bakar na akina nani na akina nani. Kwa hivyo walichelewa katika jalsa hii, ndio ikashuka hii, wallahu alam. Kwa hivyo hapa yarfa'illahu, Mwenyezi Mungu anainua alladhina amanu minkum, wale walioamini anainua, walladhina utul ilma Mambo mawili yanataja, alladhina amanu minkum, na wanafiki wanakaa katika vijalsa. Mwenyezi Mungu atainua daraja, sio walladhina shazu walladhina walioinuka, walladhina amanu, katika hao walioinuka atainua daraja alladhina amanu, sarih waya clear aya kwamba hapewi kila moja, wache wanafiki waondoke na unafiki wao wapate chochote. Alladhina amanu minkum, halafu imetaja nini? Walladhina utul ilma, hawa yarfa illahu darajati kuja hapa, lakini imeingia kati yarfa illahu asli neno ni kwamba yarfa illahu darajati. Taiba na kwa nani imepita kati alladhina amanu minkum walladhina utul ilma, alladhina amanu minkum, walioamini miongoni mwenu na wale ambao nini waliopewa ilmu, walladhina utul ilma, hawa wanapata darajati akthar shini akhira lakini pia hata duniani za maulama namna gani wanapata heshima kwa wafuasi wao wanafunzi wao namna gani. Na aslan hizi jalsa za Mtume sasa unategemea kutapata nini ghairi ya ilmu kwake ilmu na akhlaq rafia ndio kinachopatikana katika jalsa za Mtume sasa. Na kwa hivyo wanachukua ilmu, na aloamini, kuna aloamini akatekeleza ibada yake akafahamu nini cha kufanya. Kuna aloamini wakasikiza wakapata ilmu wakawafundisha wenzao. Kwa hivyo majalis rasul hiya majalis ilmu. Hebu niambie kitu gani kingine watazungumza? Habari ya mpira, habari ya siasa, habari ya upumbavu, joki au nini? Pahala penye kushuka wahi, pahala pa kauli moja ikitoka katika mdomo imeshashikwa zamani. Hadithi rasul, aqwal wa fi'l, wa aqwal wa a'mal, amali zake, kauli zake, kitu kimefanywa akaitikia, akasapoti, hizo zote inaingia katika hadithi za Mtume sasa. Kwa hivyo ni ilmu, kila kinachofanya kila siku, kila dakika ni ilmu watu wanakusanya. Kwa hivyo imekuja kuna walioamini, lakini masakini hawana ujuzi wa kuweza kuconvey, kupeleka ilmu ile kwa wengine. Amanu minkum, miongoni wenu hawana daraja zao. Lakini kama Sheikh Qasim alivyouliza kwamba je, na hao tu ilmu? La, kila mmoja daraja yake, kila mmoja kwa mujibu wa ilmu yake, kwa mujibu wa uwezo wake, kwa mujibu ya imani yake, ufahamu wake, kuendeleza ile ilmu, kwa sababu alulama warathatul anbiya, maulama wamerithi kazi ya mitume. Kwa hivyo wanafanya kazi kubwa, hawezi kuwa na ndio utaona kwamba ilmu imetajwa kwa nguvu sehemu nyingi sana katika Qur'ani, namna gani umuhimu wa la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawezi kuwa sawa kabisa wenye kujua na wasiojua, hawezi kuwa. Halafu unakuta aya nini, unamwomba Mwenyezi Mungu, wa qur rabbi zidni ilma, wa qur rabbi zidni ilma, ya Mola nizidishie ilmu. Nakuta aya innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wenye kumwogopa Allah katika waja wake ni maulama kwa sababu wanajua uhaki wa mambo, ukweli wa mambo. Hal maulama wa dini tu au maulama wa mambo ya dunia, ma scientist na manani? La wallahi, ma scientist na kila kitu, ilmu ile utaifanyia ikiwa unayo dini moyoni, utakuwa njia ya haki. Lakini ikiwa si njia ya haki, utaitumia ilmu ile na usimwogopa Mwenyezi Mungu, ukaunda madawa ulimwengu mzima, mkatia maradhi, mavirus na macovid na manini na manini, si ndio wanavyofanya bwana, au sivyo? Kwa hivyo ilmu inatumika kufanya masilaha yalikuwa makali kabisa, zinatoa cheche za kuteketeza mji mzima na kuunguza, zinatumika hii ilmu, lakini imefanywa kwa njia mbaya. Kwa hivyo ilmu ambayo inakuwa supported, inakwenda pamoja sambamba na nini? Na iman billah na hofu wa taqwa wa khashya. Hapo ndio kwa nini hawa waliokusudiwa, inama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wenye kumwogopa Allah katika nini? Katika waja wake ni wale wenye ilmu. Naam. Na walladhina utul ilma, hii neno utul ilma yani wamepewa. Nani aliotoa? Sio kila mmoja. Mwenyezi Mungu akimtakia kheri, akimtakia mtu hikma na kheri, yufaqihu fi din, au sivyo? Humpa kujua dini na kuweza kueneza dini ile kwa wengine. Inatosha kwa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.